Naam, ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo, natumai mzima. Naitwa Mari Yambo. Imekuwa siku ya baridi hapa Nairobi na ni hali ambayo tunatarajia kuendelea nayo hapo kesho, lakini usikate tamaa, kwani kutakuwa na vipindi vya jua nyakati za mchana. Usiku wa leo nao tunatarajia kuendelea na hali ya ukavu kote nchini isipokuwa katika sehemu za magharibi mwa nchi ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo machache na pia ngurumo za radi. Hali sawia itaendelea katika sehemu za ukanda wa pwani, maeneo ya Malindi na Mombasa na vile vile katika sehemu za Eldoret ambapo tunatarajia mvua nyakati za asubuhi. Hapa Nairobi tutaamkia hali ya mawingu na baridi nyakati za asubuhi, ilhali katika maeneo yaliyosalia sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi na vile vile katika sehemu za magharibi mwa nchi kutakuwa na vipindi vya jua nyakati za asubuhi. Mchana nao utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha zikiwemo sehemu za Kisii, maeneo ya Kisumu, Kakamega, vile vile maeneo ya Narok na Nakuru, Kericho tutarajie mvua katika maeneo machache, mvua hiyo pia ikiweza kuandamana na ngurumo za radi. Hapa Nairobi kutakuwa na vipindi vya jua nyakati za mchana sawia na maeneo ya ukanda wa pwani na vile vile sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi. Tuangazie sasa hali ya joto ambavyo vitashuka hapa Nairobi na kufikia nyuzi 23 katika sehemu za ukanda wa pwani, hususan sehemu za Voi na Mombasa vitafikia nyuzi 30. Viwango vya juu zaidi vitanakiliwa katika maeneo ya Lodwar kwa nyuzi 35. Na basi kufikia hapo natamatisha utabiri wa hali ya hewa kwa leo. Unaofuata sasa ni hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani, na kutakia usiku mwema na siku njema hapo kesho. Kwa heri.